Kesha la asubuhi Disemba 8 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa sababu ya upendo. Tunasema asante kwa ajili ya ulinzi. Tumekuja kwako tukiwa ni wagonjwa, tukiwa ni wadhambi na tukiwa na matatizo yetu mbalimbali. Kwako tunaamini liko pumziko. Kwako tunaamini yako majibu kwa ajili ya maombi yetu. Lakini si hivyo tu, tunaamini sawasawa na mapenzi yako utamtendea kila mmoja wetu. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema na uje Bwana Yesu. Tito sura ya 2 ya 13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Moja ya kweli makini na tena kweli zenye kufurahisha mno zinazofunuliwa katika Biblia ni ule wa ujio wa pili wa Kristo, kukamilisha kazi kuu ya ukombozi. Fundisho la imani la marejeo ndilo hasa mada kuu ya maandiko matakatifu. Kuja kwa Bwana kumekuwa katika zama zote tumaini la wafuasi wake wa kweli. Mzee wa imani Ayubu katika usiku wa mateso yake alitamka kwa tumaini thabiti, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Ayubu 19 aya 25 hadi 27. Ahadi ya Mwokozi wakati akiondoka juu ya mlima wa Mizeituni kwamba atakuja tena iliangaza siku za usoni za wanafunzi wake, ikijaza mioyo yao kwa furaha na tumaini ambalo huzuni isingeweza kulizima au majaribu kulihafifisha. Katikati ya shida na mateso, kuonekana kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo kulikuwa tumaini lenye baraka. Katika Patmo iliyojaa miamba, yule mwanafunzi mpendwa anasikia ahadi, naam, naja upesi. Na mwitikio wa shauku yake unatoa mwangwi wa ombi la kanisa katika safari yake yote duniani. Na uje Bwana Yesu. Ufunuo 22 aya 20. Ulimwengu huu ambao umechakaa hauko mbali na mwisho wake, alisema Melanchthon. Calvin anawaasa Wakristo kutosita kutaka kwa shauri kubwa siku ya kuja kwa Kristo kama ya heri kuu kuliko matukio yote. Fikra za kuja kwa Bwana, alisema Baxter, ni tamu kabisa na za furaha kwangu. Ni kazi ya imani na tabia ya watakatifu wake kupenda kuonekana kwake. Hii ndiyo siku ambayo waumini wote wanapaswa kuionea shauku na tumaini na kuingoja, ikiwa kama utimilishaji wa kazi yote ya ukombozi wao na shauku na jitihada yote ya nafsi zao. Iharakishe e Bwana siku hii yenye heri. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ilikuwa ni Disemba 8, mada ikisema na uje Bwana Yesu. Imejengeka katika kitabu cha Tito 2 aya 13. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.